Mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyo mie. Hujambo na karibu kwa taarifa za KTN leo Ijumaa. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwenye bunge lako hii leo mtazamaji, tunaelekeza uchambuzi wetu katika matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika ulingo wa siasa, hasa kuambatana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Swali langu kwako hii leo ni kwamba je, unahisi kwamba Raila Odinga amekuwa akihangaishwa na serikali au ni sheria inachukua mkondo wake? Je, Raila Odinga amekuwa akihangaishwa na serikali au ni sheria inachukua mkondo wake? Waweza kunitumia hisia zako kupitia nambari 8040. Iwapo ni swali lako nitumie kwa nambari 8040, na uchambuzi huo tutakuwa tukiuendeleza katika studio zetu. Mgeni wangu tayari amefika studioni na pia nina mbunge ambaye ni mbunge maalum ambaye yuko katika afisi zetu za INM hapa jijini Nairobi. Lakini kwanza hebu nikuelekeze katika eneo la Bomet, Moiben kunradhi, ambako kuna hospitali moja ambako wagonjwa hulazimika kurejea nyumbani na kuja hospitalini na taa ili wapate huduma za matibabu. Hebu tupate picha hizo. Mtazamaji, kabla ya kuingilia uchambuzi wetu, hebu tupate hisia ambazo zimekuwa zikitoka kwa serikali kumhusu Raila Odinga.
The former Prime Minister needs to reform himself.
He is forever mourning that the government is not giving him recognition. Yet he has refused to return 6 government vehicles. He has gone on and bought what, according to the police, is an illegal, strobe light, which he puts on his goons put on one of his vehicles, and is forever driving all over town in the wrong direction.
Kama mtu ako kwa zile hangover za zamani za kupeperusha bendera na magari makubwa na imekosekana.
I will say the former Prime Minister and the entire leadership must reform.
Na mtazamaji, hebu nikupeleke moja kwa moja hadi katika jumba letu la INM hapa jijini Nairobi, ambapo naungana moja kwa moja na mbunge maalum Zuleikha Juma. Hujambo mheshimiwa?
Naam, salamu alaikum Zubeida, sijambo.
Wa alaikum salam. Karibu sana kwenye studio zetu.
Ya, shukran. Asante.
Unapoyasikia yale matamshi kutoka kwa upande wa serikali, kwa maoni yako unahisi kwamba ni hujuma kwa Raila Odinga au ni sheria kweli inachukua mkondo wake?
Naonekana ni hujma kwa sababu ingekuwa ni sheria ingekuwa pia Rais Kibaki angekuwa pia yeye angekuwa anapitia masala kama hayo.
Na mheshimiwa, lakini kuna wale wanaohisi kwamba kwa Raila Odinga kuweza kupata yale ambayo amekuwa akidai kutoka kwa serikali, itambidi aondoke mamlakani ama aondoke katika ulingo wa siasa ndio aweze kuhudumiwa sawa na wale ambao walikuwa serikalini na wakaondoka, kama vile Rais mstaafu Mwai Kibaki na wengineo. Hisia zako ni zipi kuambatana na hivyo? Je, anafaa kustaafu kutoka ulingo wa siasa ndio aweze kupokea huduma anazodai kutoka kwa serikali?
Na hayo maoni hayako katika sheria. Yangekuwa kwenye sheria ingekuwa ni sawa. Kwenye ripoti ya Kriegler ilisema kuwa kura za mwaka 2007 kuwa matokeo hayakujulikana mshindi alikuwa nani. Kwa hivyo ikawa ni Rais Kibaki na Waziri Mkuu Raila walikuwa pamoja. Kwa hivyo lazima wahudumikiwe kisawa sasa baada ya kuwa washatoka kwenye mamlaka.
Na Zuleikha, nitarejea kwako katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa studioni nina Maurice Mutabi ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Umeyasikia yale huyo mheshimiwa ameyasema kuambatana na rais aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Je, kulingana nawe unahisi kwamba ni hujuma kwa Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kupokonywa yale mambo ambayo amekuwa akiyachangamkia, au ni sheria inachukua mkondo wake?
Nafikiria jambo la kwanza ambalo nataka tujadili ni kwamba kiongozi anapostaafu kama aliyekuwa Rais Moi, aliyekuwa Rais Kibaki na kadhalika, wao katika kiwango kimoja na Prime Minister Raila Odinga, wao katika kiwango kimoja kwamba alikuwa ni viongozi wa taifa pale pia muda Wuori na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo najua kwamba katika utekelezi wa sheria na mambo mengine ni kwamba inatakiwa apewe heshima. Kama ni magari, kama Rais Moi ana magari 6, Kibaki ana magari 6, yafaa pia kama Raila Odinga pia amestaafu pale pia apewe magari 6 na kadhalika.
Lakini unajua wengi wanashangaa iweje kwamba apatiwe magari 12. Magari 12 ni ya kufanyia nini?
Katika nchi za mbalimbali kule ng'ambo na kadhalika, kiongozi wa upinzani na kiongozi wa nchi huwa wanatengewa kiwango fulani cha hela ambazo zinafanya katika ofisi zao. Sasa ni kwamba kwa sasa Raila ni kama yeye ndiye kiongozi wa upinzani katika nchi. Sasa najua wengi wanategemea kwamba serikali pia itegemee kushughulikia shughuli zake za kitaifa na kadhalika, kwa sababu serikali ina umuhimu na pia upinzani pia una umuhimu.
Naam. Naam. Hebu kabla tuendelee na uchambuzi huu tupate hisia za aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kuambatana na pigo ambalo ama yale ambayo yamekuwa yakimkumba katika ulingo wa siasa.
I don't want to begin to take an issue with the government. They must have a good reason for doing whatever they're doing. And I'm sure that they will explain to me why they are taking those kind of actions. I've been a prime minister and a co-partner in a government in this country. Okay, I deserve certain privileges. As you know, the government minister has disowned that statement. And I believe the minister, not the so-called spokesman.
Raila Odinga amesema kwamba hataki kuonekana ni kana kwamba anapigana na serikali, lakini wengi wanavyohisi ni kana kwamba amekuwa ile picha ambayo amekuwa akionyesha hasa kuambatana na uongozi si picha ya kuridhisha. Maoni yako ni yapi?
Ni kwamba kama kuna jambo ambalo pengine hajatosheka nalo, kwamba asiende katika vyombo vya habari, aongee na serikali. Najua kutakuwa na watatatua hilo jambo, kwa sababu najua kwamba katika serikali nyingi katika ulimwengu kiongozi wa upinzani huwa anapewa mamlaka sawa na pengine waziri mkuu ama waziri, kwa sababu ni kiongozi wa upinzani na lazima serikali ijue kwamba upinzani una muhimu fulani. Sasa najua kwamba kuna wengine wanaona kwamba ni dhuluma au si dhuluma, lakini watakapoongea ongea na serikali bila kujumuisha vyombo vya habari na kadhalika, ambazo tumeona wengi wanajaribu kupepea na kuweka pale moto ili kutia wale ambao wanamuunga mkono Raila mkono na kadhalika, kuona kwamba anadhulumiwa, labda pengine apewe heshima zake ambazo anahitaji. Lakini najua kwamba akiongea serikali ikiongea na yeye na kadhalika, watasuluhisha na atazidi kupewa heshima ambayo anapewa, kwa sababu alikuwa kiongozi wa taifa. Kuwa rais mkuu, kuwa waziri mkuu ni kwamba alikuwa kiongozi wa taifa. Vile tunavyoheshimu Kibaki, tunavyoheshimu aliyekuwa Rais Moi na kadhalika, pia kuna Wakenya wengi ambao wanaheshimu Raila. Sasa najua kwamba watapata nafasi na wampe ile heshima ambayo anahitajika kupewa na kadhalika.
Labda kwa ufupi tumjumuishe Mheshimiwa Zulekha. Kwa maoni yako mbunge, unahisi kwamba kutoka upande wenu kama wabunge, uongozi wa taifa unapaswa kumchukulia vipi Raila Odinga na hasa anapoongoza upinzani kutoka nje?
Waziri Mkuu Raila Odinga anachukua sehemu muhimu katika uongozi wa nchi, maanake kukitokea utata wananchi wanamsubiri yeye kutoa jibu, kusema kusema pengine serikali inaenda kombo ielekee upande hii, kuweza kuangazia shida za wananchi na kadhalika. Kwa hivyo anacheza yani sehemu muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Yeye ukimnyamazisha, na yeye ndo kiongozi wa upinzani, nani mwingine atakaweza kuzungumza kwa niaba ya upinzani na kwa niaba wa wananchi pengine wakiona wanadhulumika na serikali?
Naam, shukran sana mheshimiwa, hatuwezi kuendelea kwa kuwa muda umetupungia mkono. Shukran sana profesa pia kwa muda wako na shukran kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Huenda mateka wa Al-Shabaab Yese Mule na Wainaina Irungu Walioungana na familia zao hapo jana wakahitajika kupata matibabu ya kisaikolojia ili waweze kurejea maisha yao ya kawaida jinsi ilivyokuwa kabla ya kutekwa nyara takriban mwaka mmoja unusu uliopita. Kulingana na wanasaikolojia, hatua ya kuzungumzia masaibu waliopata yatachangia pakubwa kusahau mateso na kuungana na wananchi wengine katika kujenga nchi. Mashirima Kapombe anaarifu.
Kurejea nyumbani kwa Yesi Mule na mwenzake Wainaina Irungu kulisababisha majonzi ya furaha kati ya jamaa zao hapo jana baada ya kutenganishwa kwa takriban mwaka mmoja na nusu na wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini kulingana na wanasaikolojia, kurejea nyumbani ni hatua tu ya kwanza kwao katika kuyarejelea maisha yao ya kawaida.
Hawa watu sio vile walivyokuwa. Inaweza kuwa katika maumbile ya nje wanaonekana kwamba wako sawa, ni yule yule ndugu yenu mliyemjua, mtoto wenu mliyemjua, walakini katika mawazo na pia hisia zao kuna mabadiliko makubwa.
Mawazo ya dhulma walizopitia mikononi mwa Al-Shabaab, kulingana na mwanasaikolojia Mugera, huenda yakaleta tofauti za tabia, kuanzia ukosefu wa usingizi, ugumu wa kukumbuka mambo na hata kuwa na mawazo ya kuogofya.
Saa nyingine inaweza kuwa mtu tu anatembea mchana anaanza kuona kama kuna watu wanamfukuza, ama pengine mtu amemshikia bunduki anataka kumuua na hayupo pale, lakini katika mawazo yake anamuona yule mtu na hata anaweza kupiga makelele.
Japo mambo haya huenda yakatokea, matumaini yapo kuwa Yesi na mwenzake Irungu kurejea katika maisha yao ya kawaida iwapo watapewa nafasi ya kuzungumzia waliopitia ili uchungu na mawazo ya waondokee.
Mateso mengi huyu mtu anaopitia unapata kwamba ni yanatendeka katika mawazo yake, ni kama filamu fulani inayotendeka katika mawazo yake.
Aidha, kufanya kazi tofauti na katika mazingira tofauti na yale waliokuwa wakifanya kazi kabla ya masaibu kuwakumba ni hatua nyingine kulingana na wataalam ambayo inaweza kuondoa makovu ya mateso waliopitia. Hapo jana waziri wa usalama aliwahakikishia wawili hawa kwamba kazi zao bado zipo, lakini je, watazingatia ushauri huu na kuwapa kazi tofauti? Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Kwingineko mtazamaji, je, umeshawahi kutumia taa ya kandili hospitalini? Iwapo unashangazwa na swali letu, basi tafakari haya. Wakazi wa eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wanalazimika kubeba taa zao ili zitoe mwangaza wanapopata matibabu katika hospitali mpya ya wilaya hiyo. Ole wako ukiwa na mgonjwa na huna taa yako ya kandili, na hasa mgonjwa huyo anapolazimika kulazwa hospitalini. Sasa inakuwaje? Agnes Penda anakupa jibu.
Kila mja anaishi maeneo yasiyo umeme. Giza linapoingia huwa wakati wa kuwasha taa ya kandili nyumbani. Lakini mtazamaji, picha hii si ya nyumbani. Hapa ni hospitalini, hospitali ya wilaya ya Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Huu ndio mwangaza wa pekee katika hospitali hii. Hospitali haina umeme wala taa. Kila mgonjwa anapofika hapa, basi ni sharti afike na taa yake ya kandili ikiwa na mafuta, iwapo atahitajika kulazwa hapa. Bi Unita Cheruto ni mmoja wa wagonjwa walioletwa, yeye akiwa na uchungu wa kutarajia kujifungua. Familia yake inajua fika agizo la hospitali, ndio maana wakamleta hapa na taa yake. Mgonjwa mwingine ni huyu aliletwa baada ya kunywa pombe haramu. Hapa hajapata msaada, amepata dawa za kuondoa maumivu na itabidi alazwe ili kuhudumiwa vyema. Lakini kabla ya hapo, familia yake nayo imeagizwa na hospitali kuleta taa na mafuta taa.
Nimeambiwa nimpeleke kurifaa, lakini sikuwa na pesa. Ikabidi wananiambia enda ulete taa ndio mgonjwa apate light.
Ni hospitali ambayo kwa sasa haina umeme, ingawaje vigingi vya stima vipo. Yadaiwa hospitali haijaweza kulipa bili ya takriban shilingi 60,000 inayodaiwa na Kenya Power. Wamekuwa wakitumia jenereta ambayo sasa imeharibika. Vijiji jirani vinao umeme, lakini hospitali hii inategemewa na vijiji hivyo, imesalia gizani licha ya kuwa mradi wa serikali. Hospitali hii inayo vifaa isipokuwa ni vigumu kufanya kazi bila umeme. Mfano, iwapo mama huyu angepata matatizo ya uzazi, basi angeweza kufanyiwa upasuaji. Ni hospitali kubwa zaidi ambayo wenyeji hufika kwa wingi, japo mara nyingi wanarejeshwa nyumbani, kwani umeme sio tatizo peke yake. Madaktari na wauguzi pia hawapo, daktari mmoja tu na wauguzi 6.
Kama umepewa sahani na chakula kuna juu ya sahani hiyo, so tunaomba serikali atuongezee madaktari na manurses.
Na wakati wa dharura inakuwa vigumu kuwasaidia wagonjwa, kwani hata ambulansi ya hapa si ya kutegemewa, ni gari tu la kuleta wagonjwa na kuhamisha kupata matibabu zaidi. Sasa wakazi wameonelea heri kufuata maagizo ya kuja na taa kila wanapofika hospitalini. Karibu na hospitali hii ni kituo cha mafuta ambacho wenyeji wanaokaribia hospitalini hununua mafuta taa, na wakati jenereta inapofanya kazi, hospitali hununua hapa mafuta. Wenyeji wanatumai kuwa serikali itafanya hima ili wapate mahali pa kupata matibabu kamilifu. Agnes Penda, KTN Leo.
Bila shaka ni suala zito na ambalo linahitaji mwingilio wa serikali. Tukielekea kwingineko katika kaunti ya Kisii, licha ya karne hii ya utandawazi, hamasisho ya kuepukana na tamaduni mbovu, wanawake huko Nyatike bado wamefungwa minyororo ya mila. Wanawake wajawazito inabidi kutembelea zahanati kwa siri kuelimishwa kupanga uzazi, na sababu kuu, waume zao wameshikilia mila na desturi kwamba upangaji uzazi ni ishara ya ukahaba.
Ni tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, tamaduni ambazo zinaonyesha jinsi wanaume hapa hawajali afya ya wake zao na watoto wao. Wanaume wakiwakataza wake zao kutembelea zahanati, sasa wanawake wanalazimika kutembelea zahanati kwa usiri ili waweze kupata mafunzo ya jinsi ya kupanga uzazi. Unapotembea katika kijiji cha Owich utakutana na akina mama wachanga ambao wamebeba watoto wao huku wakiwanyonyesha. Kutana naye Millicent Akinyi mwenye umri wa miaka 28. Ana watoto 6. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 20 na anasema kuwa mume wake hakubaliani na swala la kupanga uzazi na anahusisha upangaji uzazi na ukahaba.
Sasa vile nilizaa nikamwambia kama nimeshafika na watoto wanne, sasa watoto wametosha, juu ule ako na watoto watatu, mimi niko na wanne. Akasema ati anataka tu nizae juu anasikia ati yeye anajionea akinikizaa ati sitakuwa na mambo zingine za kando kando.
Akinyi alitueleza pia kwamba alilazimishwa kupata watoto wake wote 6, kwani kulingana na mila na desturi hapa, yeye kama mwanamke anafaa kuzaa tu hadi mayai yaishe tumboni.
Ananikataza juu anasema kwa hii ukoo yao watoto ni wadogo, wako na watoto wadogo, saa zingine ukizaa mingi wengine watakuwa wajinga, wengine watakunywa pombe, wengine watafanya nini. Sasa mwingine mmoja yao utapata mwenye ako na akili.
Na kwa vile Akinyi anasema aliolewa mapema, Beatrice Adhiambo naye anaumia. Akiwa na umri wa miaka 24 ana watoto 6, wote wakiwa mapacha na wote wamezaliwa kwa kipindi cha miaka 10. Kulingana na Kennedy Onyango ambaye ni muuguzi wa masuala ya umma hapa Nyatike, wanaume wengi wamefumbwa macho na mila na tamaduni zao, na wengine kusema upangaji uzazi ni swala la kigeni.
But it is a challenge everywhere that not all of them will come and register. Some of them does not come simply because of faith, of the sect, I mean spiritual backgrounds.
When we ask them why men are not coming to our health facility to accompany them, they always tell us that the men say they don't like working with pregnant mothers. They are not pregnant.
Maeneo mengine ambayo yanakumbwa na shida kama hii ni vile kijiji cha Mikei, Kalangi, Owich pamoja na Kolango, huku wanakijiji wakisalia kimya kuhusiana na suala hili.
Sisemi kitu. Walimu wa shule za msingi wamepokea mishahara ya siku 10 pekee ya mwezi Julai, huku wenzao wa shule za sekondari wakipokea mshahara wote, kumaanisha tume ya huduma kwa walimu TSC imetimiza ilivyoahidi kutowalipa walimu kwa kushiriki mgomo kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Franco Tieno anavyoripoti ni kwamba hatua hii bila shaka inafungua ukurasa mwingine wa malumbano baina ya chama cha walimu KNUT na serikali. Na sasa ilani ya siku 7 iliyotolewa ya mgomo mwingine inaonekana kuelekea ukingoni Jumanne ijayo.
Ni tarehe 2 Agosti mwaka 2013, wafanyikazi mbalimbali wamepokea mishahara yao, lakini habari si njema sana kwa walimu kote nchini, hususan walimu wa shule za msingi wanaoaminika kuwa wanachama wa chama cha KNUT. Duru za kuaminika zinaarifu kwamba tume ya huduma kwa walimu TSC imetuma mishahara yote ya walimu wa shule za sekondari kwa dhana kwamba walimu hao walisitisha mgomo wao kulingana na maagizo ya mahakama kwa chama chao cha KUPPET. Ili kubaini ukweli huu, nilikuwa hapa katika ofisi za tume ya TSC kwa minajili ya kuzungumza naye afisa mkuu Gabriel Ngoiban. Baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa moja bila kibali cha kumuona, tukaondoka. Walimu kama wafanyikazi wengine wale wanayo majukumu na mahitaji ya kukidhi kwa mishahara yao. Awamu hii dalili zinaonyesha kuwa watapokea mshahara wa siku 10 pekee kwa mwezi wa Julai. Hatua hiyo ilikuwa imekashifiwa na viongozi wa KNUT kipindi tu TSC iliposema itafuata sheria kwa kutomlipa mfanyikazi siku ambazo hakufanya kazi, kumaanisha kwamba sasa walimu wanajiandaa kwa mgomo mwingine.
Teacher Service Commission has proceeded to prepare payroll and has been directed from other quarters to recover teacher salaries. And that amounts to nothing but servitude.
Kumpunguzia mtu mshahara wake ni adhabu kali zaidi ya kiboko. And if at the expiry of the 7 days notice no solution will have been found to this dispute, all the members of the union shall commence industrial action.
Lakini baadhi ya walimu wanaonekana kuchoshwa na sarakasi hii baina ya chama chao na mwajiri.
We do realize we have a lot to lose and would wish that KNUT changed the approach.
Tume ya kutetea haki za wanadamu nchini Kenya sasa imevunja kimya chake juu ya swala hilo na kuitaka serikali kukumbuka wajibu wake juu ya haki ya kila mtoto kupata elimu isiyotatizwa, na kwamba historia itawahukumu kwa kufanyia mzaha masomo ya kizazi hiki.
The impasse between the government and the Kenya National Union of Teachers, the children's interests in the matter have been relegated to the back burner.
Hata hivyo, duru za kuaminika zinaashiria kwamba huku zikisalia siku 3 kwa ilani ya chama cha KNUT kukamilika, mazungumzo yanaendelea chini kwa chini. Walipwe wasilipwe ndiyo maswali ambayo yanaonekana kuendelea katika jumba hili la tume ya huduma kwa walimu TSC. Na hii leo baada ya afisa mkuu wa tume hii Gabriel Ngoboni kudinda kuzungumza nasi, kuna ishara kwamba mazungumzo bado yanaendelea, na ishara zinazoonekana ni kwamba wadau wahusika wanazidi kuzungumza na huenda ikawa mwafaka utafikiwa na walimu hatimaye watalipwa. Jina langu ni Franco Otieno wa KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa zinasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekutana na maafisa wa chama cha KNUT katika ikulu ya Nairobi. Ilhali tunapokuwa tukienda hewani sasa, waziri wa leba anafanya mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na swala hili la mshahara wa walimu. Ni taarifa ambayo tutakuletea pindi zitakapotufikia hapa studioni. Lakini katika taarifa nyingine njema kwako mtazamaji na mpenzi wa shirika la Standard Group ni kwamba shirika hili la Standard Group limezindua gazeti jipya kwa jina The Counties ambalo linachukua nafasi ya gazeti ambalo lilikuwa likikujia kila juma la County Weekly. Gazeti hili linalenga kuchambua kwa undani utendakazi katika maeneo ya kaunti, tukiangazia je, viongozi au utawala katika maeneo ya kaunti wanafanya nini katika kuboresha utendakazi na maendeleo katika maeneo hayo. Tizama taarifa hiyo.
Linakuja karibu nawe ndiyo gazeti jipya la The Counties kutoka shirika la The Standard. Ni gazeti ambalo linachukua mahala pa gazeti la kila wiki la The County Weekly linalolenga kukujuza mengi kuhusu yanayoendelea kuhusiana na serikali za kaunti.
We believe that we have to be more relevant to our readers. When government functions are devolved, resources are devolved, people move back to the counties. And that is where development and all the other social and political functions are happening.
Kuanzia sasa basi tarajia sura mpya ya jinsi biashara zinavyoendeshwa katika kila kaunti, kwani kuna kitengo mahsusi cha kuwajuza wawekezaji na Wakenya kwa ujumla jinsi biashara zinavyoendeshwa kupitia vitengo mbalimbali kama vile kilimo, bei za bidhaa pamoja na kutoa fursa kwa magavana kutoa ajenda zao.
I may not address issues to do, say, at the Tana River. So we'll be having in those counties, within that cluster, Columnist for every week.
Na ili kuona kwamba kaunti zote 47 zimeweza kushughulikiwa kikamilifu, gazeti la The Counties limeweza kuunganisha kaunti hizi 47 katika makundi matano, ambapo kila kundi litakuwa na habari za kipekee. Wenyeji wa kaunti za Nairobi, Nakuru na Nyeri tuliopata kuongea nao waliweza kulikumbatia gazeti hili wakielezea kufurahishwa na taarifa zinazoangaziwa.
Tunataka muhakikishe ya kwamba wale magovernors wasikuwe imperial presidents. They must listen to the people. Zile pesa ambazo wamepewa as development, wahakikishe kwamba yale maendeleo ambayo wamefanywa, wasiangalie magari.
Yote 9 10 ni kwako wewe, ujichukulie nakala yako ya The Counties kwa uhondo kamili katika gazeti linalokuja karibu nawe. Sofia Chinyezi, KTN Leo.
Kwenye biashara leo ni kwamba kaunti ya Nairobi inapania kubadilisha mtaa wa Eastleigh kuwa mtaa wa kisasa kama mojawapo ya juhudi zake za kuwapa wakazi wa jiji la Nairobi makazi ya kutosha na kuinua hali ya maisha ya wakazi wa jiji hili. Haya ni kulingana na naibu wa gavana wa jiji hili la Nairobi, Jonathan Mueke. Mueke alitangaza haya katika dhifa ya ufunguzi wa maonyesho ya nyumba na magari. Mueke alisisitiza kuwa kaunti ya Nairobi itajengwa kwa mpango kama vile walivyoahidi katika manifesto yao wakati wa uchaguzi uliopita. Maonyesho hayo yananuia kuwaonyesha Wakenya namna ya kupata mkopo kutoka kwa benki zinazotoa riba kwa bei nafuu na kuwakinga na matapeli watakaowatoa wanaolenga kuwafilisisha. Ya riadha imepokea bendera ya kitaifa kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kikosi hicho kusafiri kuelekea jijini Moscow nchini Urusi kwa mashindano ya riadha ya dunia. Uhuru aidha alidokeza kuwa serikali za kaunti zitazindua mikakati ya kukuza vipaji.
Wasia huo wa rais unatarajiwa kulenga ukuzaji vipaji kupitia shule na taasisi maalum za michezo. Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, hilo litasaidia pakubwa Kenya kushiriki katika michezo mingi kwenye mashindano ya kitaifa.
Your world-beating exploits are now emblems of our national pride, and the role our athletes have played in cementing patriotism and national solidarity is a unique national gift.
Akikabidhi timu hiyo bendera ya taifa, Rais Uhuru aliwahimiza wafadhili kujitokeza na kushirikiana na serikali, kwani michezo ni kiwanda kikuu kinachowaajiri maelfu ya watu. Timu hiyo itaondoka nchini Jumatatu wiki ijayo, ambapo itakuwa ikinuia kuboresha matokeo ya mwaka 2011 jijini Daegu nchini Korea. Uhuru aliahidi washindi wa medali kuwa watatuzwa.
To our athletes, who I am sure will make us proud, pia mkirudi, tutakuwa na mipango yenu pia ambaye ya kuwa encourage ndio muweze kuendelea vile mmeanza.
We want to host the World Youth or the World Junior. Should the government accept or agree to that, we can go to Moscow and apply to host one of those events in Kenya in the next 2 or 3 years.
Shirika la ndege la Kenya leo limetangaza kuwa litaendelea kuidhamini timu ya taifa ya raga kwa wachezaji 7 kila upande. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Airways Titus Naikuni alisema kwamba kampuni hiyo itatia saini makubaliano ya miaka 2 na shirika la raga nchini kwa thamani ya shilingi milioni 400. Wakati huo huo, mwenyekiti wa KRU Mwangi Muthee alisema kuwa kocha mpya atakayeteuliwa kuchukua nafasi ya Mike Friday atakuwa na wakati mwingi na kikosi kinyume na vile Friday alivyokuwa.
We've sponsored the team in the last 2 years to the tune of about 300 million shillings. That particular agreement has just ended, and I'm pleased to let you know that in the next week or so, we'll be signing up another agreement for sponsorship for another 2 years, and we've increased the amount to slightly over 400 million shillings for the 2 years.
The profile of the Kenya Sevens is up there. Every top coach in this world today wants to coach Kenya. And you can imagine the successes of Mike Friday. The successes that Mike Friday brought to Kenya, he was only working with the team 6 days in a month. I would like you to imagine what we can achieve if you have a professional coach working 24/7.
And that is what we are looking for. The coach that is going to come and coach Kenya will be available 24 hours. He will be available 30 days in a month. He will be available for the whole year.
Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, lakini siwezi kuondoka bila kukupa video ya wiki ambayo juma hili inaangazia wanaume fulani kutoka kaunti ya Nyeri waliobugia vileo na kuanza kutupiana makonde hadharani. Niite Zubeida Koome, uwe na wikendi njema.